Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira Robertinho kuhusiana na swala la kubadilisha mfumo wa uchezaji kwa wachezaji wake wanapokuwa ndani ya uwanja. Ifahamike Robertinho Oliveira ameweza kuona solution ama suluhisho kwa ajili ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanya vizuri ni kuubadili ule mfumo ambapo mfumo huo walikuwa wakiutumia hapo awali. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba kwa sasa inakwenda kutumia mfumo mwingine mpya, mfumo ambao utakuwa na kikosi kipya cha kwanza ambao utaweza kuifanya Simba kuwa bora na kuweza kufanya vizuri katika michezo ambayo kwa sasa wanashiriki. Kupitia kocha Robertinho akifanya mazungumzo na waandishi wa habari, basi kocha huyu ameweza kukiri na kusema kwamba kwa sasa ameufanyia kazi moja ya mfumo safi sana, ambapo mfumo huu ni kwamba Simba watakwenda kutumia formation ya 4-3-3. Hapo awali Simba walikuwa wakitumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo mfumo wa 4-2-3-1 ni kwamba kutakuwa na mabeki wanne, viungo wawili wa juu ya namba 6 na namba 8, na kazi ya namba 8 itakuwa ni kucheza box to box, atakuwa katika boksi la mpinzani na boksi lake pale timu inaposhambuliwa. Kwa hiyo mbele kutakuwa na viungo watatu washambuliaji, ambapo tulikuwa tukiona akimtumia sana Pape Sakho, Chama na Sadio Ntibazonkiza, na mbele anasimama standing striker namba 1. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji aliyokuwa akimtumia sana ni Jean Baleke pamoja na John Raphael Bocco, lakini kocha huyu ameweza kuja na solution ambapo atakwenda kutumia mfumo wa 4-3-3, ambapo mfumo huu anaamini kwamba atakuwa akiumiliki mpira na kushambulia kwa haraka sana, kwa sababu atakuwa ana mabeki wanne, viungo katikati pale watakuwa watatu na mbele atakuwa na wachezaji watatu. Kwa hiyo kazi ya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala kwa sasa hawatakuwa wakioverlap, yani kupanda mara kwa mara kama walivyokuwa wakipanda hapo awali katika mfumo wa 4-2-3-1, ambapo tulikuwa tunaona Mohamed Hussein anashambulia mara kwa mara, Kapombe anakuwa akishambulia, lakini ndani ya 4-3-3 wachezaji hawa mara kwa mara watakuwa wakiwa wanajizuia sana. Kwa hiyo mawinga wa pembeni ndio watakaokuwa wakitumika kutengeneza zile nafasi ambazo Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala walikuwa wakiutumia. Sasa mara baada ya kocha kubadili mfumo huu, hiki ndicho kinachosadikika kuwa kikosi chake cha kwanza ambacho atakwenda kukitumia kunako michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara, ambapo kocha huyu ameweza kukiri mfumo huu utakuwa ni mfumo mzuri sana kwake, yani mfumo wa 4-3-3. Sasa kwa mujibu wa kikosi chake, basi golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula, na kwa upande wa mabeki wanne, kwa sababu ni 4-3-3, basi nambari 2 kama kawaida ni Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein, huku namba 4 ni Joash Achieng Onyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo watatu wa katikati, basi atakuwa na namba 6. Hapa tutakwenda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Sadio Kanouté, na namba 8 wake basi atakuwa ni Mzamiru Yasin Selemba, huku namba 10, yani namba 10, atakwenda kusimama Clatous Chama. Kwa hiyo hao ndio viungo watatu wa Simba ambao watakuwa wakioperate pale katikati. Kwa hiyo hiyo ndio 4-3-3. Lakini washambuliaji wa juu basi atahitaji kuwa na mawinga wenye kasi pamoja na mshambuliaji mmoja, ambapo inasadikika kwamba kocha huyu eneo la mbele pale basi kwa upande wa namba 7 atakwenda kumtumia Pape Ousmane Sakho kutokana na kasi yake, bila kusahau eneo la standing striker ya namba 9 atakwenda kumtumia mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, huku nambari 11 atakwenda kusimama Sadio Ntibazonkiza, ambapo Sadio Ntibazonkiza pamoja na Chama watakuwa wakibadilishana. Sometimes Chama ataonekana pembeni akitoka katika eneo namba 10, huku Ntibazonkiza akiingia katikati. Kwa hiyo kwa sasa standing striker wake atakwenda kumwanzisha Moses Phiri, Huku Jean Baleke akisubiri nje. Kwa hiyo tunaona huo ndio mfumo ambao Robertinho ameamua kubadilisha kwa sasa. Nenda eneo la comment ka comment kwa mfumo huu na kikosi hiko cha kwanza, je, Simba itaweza kufanya vizuri zaidi? Nenda eneo la comment hapo ka comment, toa maoni yako hapo. Asante, bye.